Kwenye wanawake kuna aina tatu za wanawake na nadhani watu wengine hawajui, lakini kuna wanawake ambao wako healed, yani wamepona.
Mhm. Mm.
Mwanamke aliyepona ukikutana naye, yeye atakwambia bwana, mimi nataka chai, either chai au hakuna mazungumzo.
Mm.
Huyu ni mwanamke ambaye kapona, yani kaamua kujikomboa, yani kama vile kapata uhuru, kama nchi yajitawala.
Kapona kutoka kwenye nini? Mm. Mm.
Bwana mimi hapa nataka chai kwako, kama waweza kunipa chai sawa, lakini kama wasema utanipa uji kwanza mpaka tukae sawa ndo utanipa chai mimi, wewe ujitafutie chai, ukipata kama nipo tutaendelea.
Mm.
Huyu ni wa kwanza.
Mm.
Mwanamke wa pili ni mwanamke ambaye ye hajui anachotaka.
Mm.
Kwa wewe unachompa ye atapokea, kisha atastuka baadaye kwamba hichi sicho anachotaka, ndo ataanza kukusaliti sasa, atafute anachotaka.
Mm.
Mwanamke huyu ni yule anayeolewa na wewe kwa sababu hana pa kukaa, anasikia njaa, umemnunulia chipsi mfululizo akajua wewe una maisha, waweza kukaa na mke akabeba mimba ili ukae naye.
Mm. Mm.
Ehe, huyu ni mwanamke wa pili asiyejua anachotaka. Mwanamke wa tatu ni mwanamke aliyotokea kwenye changamoto, na hao ndo wengi katika jamii, wanawake wagonjwa wanaoamini kwamba kuchukua mme wa mtu ndo kufanikiwa, kupokonya mpenzi wa mtu ndo kufanikiwa. Yaani yeye akiona watu wako kwenye mahusiano wana furaha, yeye anataka ingia avunje.
Mm. Madam, katika pitapita tunaona kwamba uvunjifu wa amani hususan katika familia, yani kimaanisha ndoa, maana usio kasema uvunjifu wa nani, watu wengine wakasema uvunjifu wa amani hususan katika ndoa imekuwa ni jambo linalozungumzwa sana kwa kiasi kikubwa na wanandoa. Wanandoa hivi sasa wamekuwa hawana siri tofauti na wale wa zamani. Hapa tatizo ni nini hasa?
Kuvunjika kwa maadili.
Mm.
Watu wengine wanaingia kwenye ndoa wakiwa na visasi, kukosekana kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, watu hawana imani.
Mm. Ndio.
Sababu ni hizo.
Mm.
Watu wengi sana wanaingia kwenye ndoa na visasi, kwamba nimeumizwa, sijapona, naenda kupona kwa mtu mwingine.
Na visasi. Mm.
Wengine hawamuogopi Mwenyezi Mungu, hawafanyi ibada. Mtu mzima mwambie asoma,
Mm.
hata piga Fatiha tusome dua, hajui Fatiha,
Mm.
hajui kwenda chooni atangulize mguu gani.
Mm.
Mtu yupo tu analala, anaamka, yeye tofauti ya yeye na kuku hakuna. Hata kuku akiamka maisha yavyo magumu hulia kwanza.
Mm.
Maisha gani haya?
Hivi kuku huwa wanalia kwanza, kumbe vile wanasikitika maisha magumu. Madam, umeitoa wapi?
Maisha yalivyo.
Eh.
Ndio sasa unagundua kwa nini kuku wakiamka cha kwanza anapiga makelele. Maisha gani? Lakini wewe na kuku hamna tu tofauti.
Eh.
Akiamka anashangaa maisha, wewe ukiamka unashangaa Insta basi.
Mm.
Mradi tu kuwe na vituko kwenye hii dunia.
Mm. Na tunaona kwa kiasi kikubwa kwamba licha ya ugumu wa maisha, swala ambalo wengi wanakuwa wanaliongea, lakini pia ugumu wa maisha, ni kweli ugumu wa maisha hawa wazee walipatia wapi, na vijana wa sasa ama tunaoishi katika ulimwengu wa sasa tunakosea wapi?
Wajua zamani maisha yalikuwa marahisi na fursa zilikuwa adimu. Kila mtu anafahamu fursa za kusoma, unaona?
Mm.
Mfano labda shule ya biashara kipindi hicho zilikuwa shule mbili tu, Umbwe nadhani na Sheikh eh?
Mm.
Haya. Sasa hivi shule za biashara zimejaa tele.
Mm.
Naona. Sasa hivi maisha ni magumu lakini fursa ni nyingi.
Mm. Mm.
Naona? Zamani maisha yalikuwa mepesi lakini fursa hafifu.
Mm.
Kwa hiyo yani vyovyote itakavyokuwa lazima ufahamu kwamba mbali na fursa kuwa, mbali na maisha kuwa magumu lakini fursa ziko tele.
Mm.
Kwa hiyo hauna kisingizio yani cha kusema kwamba wewe huja nini, maisha yamekuwa magumu kwako, kwa sababu fursa ziko tele.
Mm. Mm.
Watu kibao hawajui Kiingereza.
Mm.
Wewe wajua, waweza kuwafundisha watu tuition ya English course. Hizi Kiingereza kipelekwa shule za sekondari.
Mm.
Fundisha watu wakitoka shule, nenda nyumba kwa nyumba, fundisha watu English course miezi mitatu, 90,000.
Mm.
30,000 kila mwezi. Una watoto wako watatu.
Ni 270 kwa miezi mitatu. Walipa kodi. Kwa sababu fursa ziko. Kuna mambo ya kilimo cha sijui ile wanaita nini sijui demo farms. Mambo ya kulima kwa mfano. Waweza kwenda ukajifunza kulima, ukajifunza nini, au ukauza bidhaa zako katika mtandao. Watu kibao wanauza bidhaa katika mtandao. Ama basi huna cha kuuza, we nunua. Kuna zile application inaitwa Jiji, ile application. Wa download, waangalia bidhaa, wazinunua wewe kwa bei cheki, kisha ukaziuza na cha juu. Fursa ni nyingi, lakini maisha ni magumu. Sasa kila mtu hana wakati wa kwenda kununua mboga ya majani yakae chini ya ikate. Wewe ununua mboga za majani wazikata, wazipitisha kazini. Wawapa wanawake unaofanya nao kazi, jamani yeye mboga za majani mimi nishaandaa. Niungisheni mwenzenu. Watu tutaona haya, tutakuwa tunakuungisha. Udi tunakuungisha, tufukize nyumba zetu. Sasa fursa ziko kibao, maisha ni magumu lakini fursa ziko kibao.
Kibao.
Kwa hiyo ni juu yako. Siku hizi mpaka kupika keki, si kuoka mikate, watu wanasoma VETA. Yaani wewe huna sababu ya kutokujua kuwa na ujuzi yani. Kwa sasa mtu asiye akasema maisha magumu. Ndiyo maisha ni magumu lakini fursa ziko. Na mfumuko wa bei si hapa nyumbani tu. Mfumuko wa bei uko dunia nzima. Juzi tulikuwa tukiangalia mahojiano, watu wako Ireland wanalazimishwa warudi kwao. Kwa sababu gani? Wao ni wageni, hawachangii pato la ile nchi. Nadhani sina uhakika, nadhani nchi fulani ya Ulaya. Warudi kwao, hawachangii mapato ya ile nchi, lakini kuna wengine pale ni wakazi wametoka kwetu huku Afrika ya kaskazini, nchi za Kiarabu, wako pale. Wasema sisi tumetoka nchini kwetu, lakini hapa twalipa taksi kwa mwaka paundi 30,000 twalipa. Kwa sisi tumeambiwa hakuna haja ya kuondoka, kwa sababu sisi tuchangia pato la hii nchi. Kwa kila mahali wewe waweza kwenda kufanya kazi.
Ndio.
Dunia iko wazi namna hiyo. Ikiwa tu unachangia pato ya ile mahali utathaminika. Sasa kama kila mtu achangia pato ya ile mahali, na mimi na wewe pia umefanya jitihada uchangie pato ya hiyo mahali ndio ionekane thamani yako. Hawajaondoshwa jamaa, wamebakizwa kwa sababu wenyewe wanachangia mapato.
Napata.
Kwa hiyo nadhani popote pale ulipo wewe jifunze tu uzalishaji. Jifunze kuzalisha kitu fulani. Unaweza kuwa hata wazalisha mandazi. Lakini wewe ni mzalishaji. Japo SME lakini mzalishaji.
Sawa sawa. Kuna usemi umekuwa ukizuka na kutambaa sana wakati huu kwamba wanawake wanataka mwanaume ambaye anayependwa na wanawake wengi zaidi kuliko wale wa kwao. Ni kweli kwamba wanawake wanakuwa wanavutiwa na mwanaume ambaye anayependwa na wanawake wengi?
Sasa unaona kwenye wanawake kuna aina tatu za wanawake. Na nadhani watu wengine hawajui, lakini kuna wanawake ambao wako healed, yani wamepona. Mwanamke aliyepona ukikutana naye yeye atakwambia bwana, mimi nataka chai, either chai au hakuna mazungumzo. Huyu ni mwanamke ambaye kapona.
Kapona kutoka kwenye nini?
Yani kaamua kujikomboa. Yani kama vile kapata uhuru.
Ndio.
Kama yani tuseme kama nchi yajitawala. Bwana mimi hapa nataka chai kwako. Kama waweza kunipa chai sawa, lakini kama wasema utanipa uji kwanza mpaka tukae sawa ndo utanipa chai mimi. Wewe ujitafute chai, ukipata kama nipo tutaendelea. Huyu ni wa kwanza. Mwanamke wa pili ni mwanamke ambaye ye hajui anachotaka. Kwa wewe unachompa ye atapokea, kisha atastuka baadaye kwamba hichi sicho anachotaka, ndo ataanza kukusaliti sasa, atafute anachotaka. Mwanamke huyu ni yule anayeolewa na wewe kwa sababu hana pa kukaa, anasikia njaa, umemnunulia chipsi mfululizo akajua wewe una maisha, waweza kukaa na mke akabeba mimba ili ukae naye. Huyu ni mwanamke wa pili asiyejua anachotaka. Mwanamke wa tatu ni mwanamke aliyotokea kwenye changamoto. Na hao ndo wengi katika jamii.
Wanawake wagonjwa wanaoamini kwamba kuchukua mume wa mtu ndo kufanikiwa, kupokonya mpenzi wa mtu ndo kufanikiwa. Yaani yeye akiona watu wako kwenye mahusiano wana furaha, yeye anataka ingia avunje. Yeye ndo wale ambao wanapelekwa na waume za watu kwenye nyumba zao, wanakuta hadi family portrait, wanakuta picha ya familia kwenye ile nyumba, na anaingia na analala. Au mtu anamfuata anamwambia mke wangu mimi na yeye tumegombana, anamwambia hamna neno, mimi nitakuwa mkeo. Anaamini kwamba yeye yule mwanaume hata yeye ni special kwa yule mwanaume, hatomkosea. Au mwingine ambaye naye ni mgonjwa, tunamwambia kabisa huyu bwana si muoaji, si mkaaji na mke, anasema mimi ni wa tofauti. Au sasa hawa mara nyingi wanakuwa wanatokea katika familia zenye vurugu. Yaani mama au historia yao ni ya fujo. Kwa kupata mwanaume ambaye amenyooka kwake sio sawa. Kwake anaona kwamba anaboeka. Kwa hiyo starehe yake ni kupata mtu wa vurugu, yani toxic kama hivyo. Mtu anapendwa na watu wengi. Unajua mwanaume akishakuwa anapendwa na watu wengi, maana yake ni kwamba anahangaika na watu wengi. Na kama mtu unahangaika na watu wengi ni kama mtu atafutaye nasaba. Ukosa upata mingi misiba.
Misiba.
Kwa kila msiba utokeao na yeye yumo. Kila jambo utokeao kwa wakati na wewe anakuwa hana. Kwa tunawaita emotional unavailable. Wao hawapo kihisia kwa mwanamke yeyote. Yeye anakuambia kama wananitaka nitake, ila mimi sina habari na wewe. Kwa nyinyi mnakuwa na yeye kwa kufurahia kwamba na mimi angalau niko na fulani. Sasa nyinyi mume, yule mwanaume ni mgonjwa na nyinyi ambaye mwawa naye pia ni wagonjwa.
Wagonjwa.
Na mkiangalia historia za familia zenu, nyote mmetokea katika ugonjwa. Na kuna 50% mtazaa watoto pia wagonjwa. Kwa hiyo sio hali ya kawaida ya mtu mwenye afya ya akili nzuri. Hiyo ni hali ya mtu mwenye afya ya akili yenye matatizo.
Sawa sawa. Na kwa upande wa wanaume tunaona kwamba wao wanakuwa tofauti na wanawake. Wanapotaka hawataki mwanamke, wanataka mwanamke ambaye wanaume wengi hawampendi. Yaani mwanamke ambaye
Watapata utulivu.
wanaume wanataka mwanamke ambaye wao watabaki nao wao kama wao
Watapata utulivu na wao. Yaani watapata naye utulivu.
kabisa
Hakuna ligi kubwa kupata huyu mwanamke.
kumpata.
Ndio sasa uone tofauti ya sisi wanawake na wanaume. Mwanaume siku zote anajua anachotaka. Sawa eh? Anajua anachotaka. Sisi ndo hatujuagi, sisi ndo tuko na confusion. Kwa sababu ndio maana unasikia ile methali mwalimu wa mwanamke ni kipofu, kwamba hajui atakacho. Mimi nawaambiaga rafiki zangu wengi ambao ni hawa kina dada, vituko ambavyo mwanaume anakufanyia wewe ukimfanyia usiku mmoja tu mkuti. Hamna mwanaume anayekaa chini na mwanamke akamwambia bwana umenisaliti sana lakini nakupa chance ya mwisho. Hamna mwanaume anayetoa chance ya mwisho kwenye usaliti. Wanaume wao ni wasaliti babu kubwa, lakini wao hawasamei usaliti. Sasa ndio nyinyi wanawake mjiulize, mbona nyinyi mwasamee usaliti? Yaani vitu ambavyo mwanaume anakupitisha navyo, wewe ukimpitisha hamwezi kumaliza pamoja. Sasa wanaume wao wanajua wanachotaka na kihisia wao wako machua sana kuliko wanawake. Lakini sasa shida ya sisi wanawake tunaamini, yaani unajua mwanaume yeye haamini kama kuwa na mke yeye anatimia. Anaamini mwanamke ni company kwake, sio ukamilisho wake wa yeye kuwa mwanaume. Sasa sisi tunaamini ili kuwa mwanamke lazima niwe na mwanaume anayenihitaji. Hatutaki kuwa kwenye solitude, kuwa single. Unajua unaweza ukawa uko kwenye mahusiano na pia uko single, eh? Kwa sababu huna anayekuuliza habari, huna anayekuuliza umelala, umeamka, ama basi toka basi ukale majani, hamna anayekuhoji.
Ndio.
Upo kama haupo. Ukiwa unaomba upigiwe simu. Ushakukutana na haya mazingira kwamba wewe uko kwenye mahusiano lakini waomba upigiwe simu. Na mmoja akasema, mmoja ambaye alikuwa yuko kwenye matatizo kama ya mahusiano, asema jamani, nyinyi mmewahi kuona kila kitu sawa, mimi sikatai, lakini mliwahi kuniona mtu yote kaniposti asema mimi ni wake? Mimi nimepitia makubwa mwenzenu.
Bado hamjaona.
Hamjaona.
Kwa sababu hamjaniona mimi nikipostiwa na yeyote katika dunia akasema mimi ni wake. Kwa mimi nimeyapitia. Mtu anaomba apostiwe. Anaomba sina vocha, basi nakutumia vocha uniweke. Hayo ndo matatizo tukumbana nayo sisi. Kwa nini? Hatutaki kukaa peke yetu. Na kati kaburi tuko peke yetu. Tumboni kwa mama zetu tulikuwa peke yetu. Na hata kama uko naye huyu mume ataenda kazi.
Ndio.
Itabidi umebaki peke yako. Na yeye Mwenyezi Mungu atamjalia atapata kazi ya mbali, utabaki peke yako. Kwa ukikubali kuwa peke yako ni bora zaidi kuliko kuwa na mtu ambaye wajua hii safari hatufiki. Mtu anajua kabisa hapa hakuna safari, lakini utasema wacha tu nione itaishia wapi. Wewe ushajua itaishia na maumivu. Ndio maana unaona ukitoka maumivu yanakuwa mengi kwa sababu uliingia ndani sana kwenye yale maumivu. Sasa hiyo ndio tofauti yetu. Wenzetu wanajua wanachokitaka na wana vitu ambavyo hawavumilii. Jamaa sisi wala hatujui tutakacho na twavumilia mpaka twavumilia tena. Hiyo ndo shida.
Ulikuwa siku moja uliwahi kusema hapa mwanamke hatakiwi kupenda. Lakini anatakiwa tu kumtii mumewe kile ambacho anachokifanya. Mumewe atakuwa hana tatizo na yeye. Hawa wanawake wanaosema nakupenda sana, nafanya nini? Hawa nao tunaweka kwenye kundi gani sasa?
Yaani upendo kwa mwanaume ni utii. Kusema nakupenda ni sawa. Lakini kama humtii wala humsikilizi, hadhani kama unampenda.
Haina maana.
Na mimi nawahusia wasichana, usipende kabla wewe hujaona kama wapendwa.
Eh?
Usipende. Kama hujaona kama wewe unapendwa, usipende.
Kwa nini?
Kwa sababu wajua waweza kupiga simu ukaambiwa subiri kwanza hapa kuna kelele nitakupigia, kumbe wewe ndo kelele. Ushaye kupiga simu ukaambiwa subiri kidogo hapa kuna kelele, unajua wewe ni kelele.
Na kuna watu huwa wanakuwekea hata kwenye feni hivi.
Ehe. Watu ongea na watu hata wakiwa kwenye bahari basi. Yaani ukipiga simu, kila ukipiga simu naambiwa nipo kwenye kelele nitakucheki.
Kabisa. Ipo kwenye kelele.
Ujue wewe ndo kelele.
Kwisha.
Yaani hiyo ni athari ya wewe kupenda usipopendwa. Ukishathibitisha kwamba hapa mimi napendwa, penda sasa. Lakini mwanaume akupende ndo raha, utasikia raha.
Kwenye mapenzi lakini kuna kuzidiana katika kupendana.
Acha mwanaume akuzidi ndio itakuwa utamu.
Lakini unafahamu kwamba kuna vitu huwa vinakuwa kama vile vinamroga mtu. Wanawake wa sasa wanaona kwamba kupewa pesa ndo kama ndo kupendwa. Kwa hiyo anapopewa pesa anaona yeye ndo anapendwa zaidi. Hili nalo likoje?
Yategemea wewe tafsiri yako ya mapenzi nini. Kuna wanawake hawataki wakati, wanataka pesa. Na wajua wapo kibao. Wala hawataki watu wa kuuliza habari habari, wanataka pesa. Na kuna wanawake wanataka kuulizwa habari, hawataki pesa. Na kuna wanawake wanataka kupelekwa chai, hawataki pesa wala kuulizwa habari. Itegemea sasa wewe mahitaji yako ya nafsi ni gani. Usije ukachukua mahitaji ya Ramla, yeye anataka kuulizwa habari, kumbe wewe una shida ya njaa. Ndio maana watu wanaambiwa, jamani wanawake, fanyeni kazi ili mujue mnataka nini kwa wanaume. Mnataka watu wa kuwapa kampani au mko na njaa mnataka chakula? Ukiwa ufanya kazi, ukiwa unapata 600 ya kwako, kwa mwanaume wewe utaenda mtu tu wa kukustaresha, wa kukufanya nafsi yako isawijike. Ukishaona tu anakuletea dhoruba za nafsi, utakimbia, utasema mwenzangu, amani nayo huwezi kunipa. Basi jamani. Lakini kama huna pesa na huna amani, ukifika ukipewa pesa utasema kama wapendwa, na kumbe ukikosa kidogo wapigwa. Na yeye mwenyewe ajua kwamba mimi huyu ni yuko na mimi kwa sababu ya haya maisha ninayompa. Basi nitampitisha kila njia mpaka akome. Kwa fanyeni kazi zenu, mjue kwa wanaume mwaenda mkiwa na njaa za kihisia tu, si tumbo, si kwa sababu ataka LV, si kwa sababu sijui ataka sijui abaya. Wewe uko na abaya yako waenda watafuta amani, peace of mind. Ukifika kama hakuna peace, wafunga safari. Watu wako A mpaka Z bana. Kama hii plasma tuweza kuibadilisha, tukatoa sijui mota imeungua tukaweka mtu, Tukaweka mota nyingine.
Mm.
Sembuse mtu aliumbwa na Mungu. Yaani wewe unakata tamaa kwamba Mungu hajaumba mtu mwema, kaumba huyu huyu tu mwovu. Unataka kuonyesha picha gani kwa Mwenyezi Mungu? Kwamba yeye uumbaji wake uko na mashaka, yani kwamba wewe umeshajiandikia utopata mwema, basi bora nife na huyu huyu laghai, mfano huyo huyo mlaghai.
Mm. Mm.
Hapana, si kweli.
Mm.
Wewe uwe na subra na uende na mtu ukiwa wajua nafsi yako yalilia nini, njaa, kodi ya nyumba au mtungi wako wa gesi, au ataka mtu akukupa amani.
Mm.
Sasa mtungi wa gesi ni 23,000 tu.
Mm.
Sasa kama wewe ni mtoto msichana wa 23,000, basi uko na safari ndefu.
Mm.
Kwa sababu watu wanaweka hiyo ni watu wanaweka kwa ajili ya jamii, watu wanaweka, ukigonga hisa hiyo ni hela ya community social fund ni 23,000.
Eh.
Sasa kama mpaka sasa uko na shida 23,000, yabidi tumekaa tumekujadili kwamba unafanya nini katika haya maisha.
Mm. Mm.
Wewe umezaliwa hapa uje kuwa na shida 23,000 tu, hata dola haifiki.
Mm. Mm.
Shaona? Kwa hiyo ni lazima pia umeelewa kwamba unahitaji nini yani kwenye haya maisha, wasogelee watu.
Mm. Mm.
Na kama wewe ni mtu mwenye njaa ya pesa, usawa, ujue hutopewa wakati wala hutohurumiwa.
Mm.
Wala hutopewa amani. Ukipewa pesa mtu ataondoka zake, kwa sababu ajua kwako ataka pesa tu.
Mm.
Lakini mimi nawaambia wasichana, hamna kitu kigumu kama kumwomba mtu akupe amani.
Mm.
Hawezi binadamu yoyote isipokuwa mwenye nia thabiti na wewe kukupa amani.
Mm.
Kwa sababu kukupa amani maana yake nini? Ukiumwa yabidi amekuwepo. Akiumwa mtu wako lazima yeye naye amekuwepo.
Ndio.
Ukiuguliwa lazima amekusaidia hapa na pale.
Mm.
Ehe. Umepiga picha simu lazima ataishika, kwa sababu ajua nisiposhika fulani atakosa amani, nisipoenda katika maradhi ya fulani atakosa amani, nisipotokea katika graduation yake atakosa amani.
Mm. Mm.
Kwa amani ni ghali zaidi kuliko pesa.
Mm.
Pesa za hata kuchukua kwa rafiki zake akakupa, kwani kitu gani bwana?
Ndio.
Lakini kuhusu amani yako, nani anaweza kusacrifice akupe amani?
Ni kweli. Sawa sawa. Na kwa nini wanaume wamekuwa wakiambiwa kwamba kabla kumlaumu babako alichokufanyia ama anavyoiendesha familia, unatakiwa kwanza uoe? Mm.
Yaani wewe sio ukakaa ukasema oh baba apelekwa apelekwa.
Mm.
Oa kwanza. Unajua tamu ya mwanaume ni apelekeshwe.
Mm. Hivi ndo tamu kumbe ile. Eh.
Raha ya mwanaume apelekeshwe.
Eh.
Hamna mwanaume yoyote ambaye ameoa na akapenda ambaye yeye ni jabari.
Mm.
Ukiona wewe uko jabari ujue hujapenda. Tafuta mke uoe.
Mm. Eh?
Ukiona wewe wasema mimi bwana, mimi niko kama simba bwana, siambiwi kitu chochote mimi.
Mm.
Si twajua tu huyu hajabahatika bado. Ukibahatika baba wala si unakunywa chai kikombe weka juu ya nani ya counter.
Eh. Eh.
Si wajua kwamba kikuta kikombe itakuwa maneno. Ukisikia tu nyayo zake wanyanyua kikombe mbio utakirudisha jikoni. Ama umetoka chooni wamsikia na yeye atembea aja, utarudi ndani ukaangalie, jamani nimeflash kiti nimeshusha, maji hayajamwagika chini.
Eh. Mm.
Atakurudisha nazi hata mara nne. Hii nazi siitaka, hii nazi siitaki, hii nazi haijajaa.
Mm. Eh.
Huo ndo wanaume. So kabla hujaanza kulaumu watu, oh, wewe umepelekwa na mkeo sijui, oa mwanzo ili ujue utamu wa mapenzi, kwa sababu pale wao mara nyingi wanaume wa hivyo wala hawapelekeshwi, ni wanafanya vile kwa starehe, kwa sababu ya mapenzi, wala hawafanyi kwa sababu wapelekeshwe, kwa sababu ya raha vile kupenda.
Mm. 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 Eh. Mm.
Kwa hiyo mimi nikiwakuta eti watu wamekaa kwenye kijiwe eti waambiana, oh yule yuko kama sijui yuko kama, waitana majina mabaya Wao ajita kama asema ji yuko kaa dume, asema dume gani, wasema sijui kama mtu asikuwa na maana. Yule mke wake ndo alimshikilia yule.
Mm.
Sasa wewe umeoa unataka kushikiliwa na nani? Unataka ushikiliwe na dadako?
Mm. Eh.
Kwa sababu yeye ni yani mke akija kwako yuko kama ni mtu akuja kwako kudeka.
Mm.
Lakini pia amekuja kwako kama mwalimu. Ndio maana vile ukila yabidi umesuza sahani, sivyo? Watu kibao wanaume wangekuwa kaa peke yao, hata maziwa wangekuwa vile vile yako kwenye chupa, wayanywa kwenye friji pale kwenye chupa kisha wakarudisha.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu ya wake zao ndio maana watumia glass.
Mm.
Na Siku nyingine huamka wakajifanya kaa hawana akili, wakanywa maziwa na chupa, lakini akisikia mke wake kafungua mlango atatoa glasi ya mimine kuepusha maneno. Sasa yale ndo mapenzi. Na ule ndo wenzenu nyinyi ambao hawajapenda wanawaita nyie maboya. So boya ile ni kupenda na ni starehe.
Dada mwenye kaka hatamani kumuona kaka yake akiwa anafanya yale ya mapenzi na mkewe, lakini yeye anatamani mume wake amfanyie hivyo. Mawifi wana nini?
Mimi nadhani sifa ya mtu mwenye furaha wala hana habari na maisha ya mtu. Ukiona mtu akupiga chokochoko wajua kwake kwa vuja. Yaani wewe ukiona kwamba wewe wataka kufanyiwa mambo, kubembelezwa, kuenziwa, lakini hutaki kakako amwenzi mke wake, basi imebakia hatua moja kabla hujapaa. Usiku chukue ungo ufunge safari. Kwa sababu wewe ni nani basi kama si mwanga? Watu wanapenda, wewe wataka kupendwa lakini hutaki binti ya mwenzako apendwe, maana yake ni Na mimi nawaomba mawifi wenzangu, sababu hata mimi nina wifi, nina watu ambao nawaita wifi.
shida.
Acheni kwendaenda katika nyumba za watu. Piga piga simu. Mimi nilimwomba radhi mdogo wangu, nimwambia bwana nataka uongee na mkeo. Mwambie mimi siwezi kupiga simu. Mimi nampenda sana. Hata yule mwingine pia nilimwambia, nilimwambia waambieni wake zenu mimi nawapenda sana, lakini mimi siwezi kupiga piga simu yani. Kwanza mimi simu si mambo yangu kuongea ongea na simu kama hakuna habari. Lakini pili, asije akaona wifi Leila hanipigii kwa sababu labda hajanikubali. Mimi nimemkubali kwa sababu wewe umemuoa, mimi nimemkubali. Hata kama akiwa si mwanadamu, wewe na yeye mtajua na wenyewe. Hata siku moja huwezi kunipigia simu ukaniambia dada mimi nimeshindwa kulala kwa sababu huyu mke ananipa vurugu. Mradi hujawahi kupiga, mimi sina neno. Na mimi sidhani kama kakangu ameoa ili mke wake aje kumridhisha mimi, mke wake angekuja kumridhisha kakangu. Kwa kama mimi nitaka kuridhika na mimi nitafute kaka wa mtu na mimi aniridhishe. Kwa mimi nashauri sikieni uvivu kuwafatafata watu. Kwa sababu kama huyo mwingine ni kijana naye ni mdogo wangu, wakati tuongea na huyu kakangu kuhusu mambo ya mkewe, yeye akasema yeye ni kijana. Asema mimi ndugu zangu, asema dada kakangu kaoa na mkewe wako Makorora. Mimi mpaka nipite Makorora niwaone wamekaa nje, ndio nitaingia ndani kutoa hai. Kama siwaoni wala sina habari nao. Kwa sababu gani? Nahofia kwenda kama watu hawajajiandaa kupokea mgeni. Haya maisha sasa hivi kila mtu anaenda kasi. Hujui kama wamepanga chumba cha kukutosha na wewe kukaa pale 2 hours, 1 hours ama kwenda pale ule. Au hujui kama maisha yao siku hiyo wameamka vipi. Na hujui mke ametoka kwenye familia gani, familia ya watu kuja mara kwa mara au familia ya watu kila mtu na maisha yake. Sasa mamangu eti huyu kijana sasa sema mamake humuuliza, wamuona kakako huko mjini? Asema mama tuonana kila mara, hatuna neno. Asema kini ninatimiza miezi sijamuona brother. Sasa brother yake sasa ndo mpigia akamwambia bwana wewe mbona wamwambia mama mimi na wewe tunaonana? Asema yeye bwana wewe na yeye naye mjibu mama tu tuonana. Sasa mimi nitakuja tuonane tuseme nini? Ushaoa brother, nishawajua watoto wangu mimi nawajua. Asema siku za kufungua shule ikifika peleka mabegi na madaftari kama ba mdogo. Asema mimi wajibu wangu umekwisha. Hao ni watu wenye furaha mzee. Lakini watu ambao wenye shida wanataka wao kwa sababu hawana amani na nafsi zao, basi wanataka kupeleka shida kwa kila mtu. Yaani ubora wa maisha ya ndoa ni waacheni watu wawe. Kwa sababu huwezi kujua wao walivyoana kuna mtihani. Sasa nyinyi mkaingia pale mkauchochea ule mtihani, mtu akaachana na mtu wake, kisha akasema sababu ni ndugu, kumbe maskini wala. Najifunzeni kila mtu kukaa kwake bana. Jifunzeni. Hali ilivyo sasa ya maisha na mambo ya uchumi, kila mtu akae kwake, chumba kimoja. Kila siku mwataka muje mtuone twaonana nini? Hivi tutasauliana? Nataka nikuulize, hivi tukikaa tutasahauliana?
Hapana.
Mimi yani ninaongea hasa na mawifi wenzangu. Wacheni watu.
Mawifi ujumbe uwafike.
Watu wapendane. Watu mnaenda pale mpaka watu wanataka kukaa kama mke na mume wapige soga.
Mke anabidi aage aende akalale ili muondoke. Wapi?
Mm.
Mapiga soga tu. Pikipiki ya watu yaingizwa mpaka sebleni, mupishe makochi muondoke. Wapi? Mtu kashaingiza pikipiki mpaka sebleni, mujiongeze mwende zenu.
Mm.
Wala. Haya, mbona mtoto haji? Sasa mtoto atakuja saa ngapi? Kutwa mpo na sisi.
Mm.
Tuacheni basi tukajua huyo mtoto.
Eh.
Kwa hiyo watu wacheni, hasa watu wakiwa ndo kwanza wameoana miaka miwili mitatu, wacheni wafurahie.
Mm.
Kama mnaenda kusalimia, ingieni na kutoka kama vile mnaopita.
Mm. Madam, ni nani ambaye anayepaswa kuja kwako bila taarifa?
Labda anayelipa hiyo nyumba.
Mm?
Mfano mimi nitasisemi watu wengine, lakini mimi kama mtu anilipia hii nyumba njoo,
Eh. Anayelipa nyumba ndio mwenye wajibu wa kuja bila ya.
wala sitomkasirikia.
Mm.
Mwanzo akija namtandikia red carpet.
Lakini waliobaki?
Niambie kwanza. Kuna saa niko vibaya kichwa changu, sitaki kuonana na mtu. Sababu kuna saa mtu chaji ya kuishia. Wewe ni mtu. Kuna saa tu tamani kuonana na mtu.
Mm.
Yamekufika madhila, hutaki kuzungumza wala hutaki kuongea. Wala hutaki kuonana na mtu.
Mm.
Wataka kufanya mfungo wa kukaa peke yako kujitafakari, je, najinasuaje kwenye hii hali? Sasa kama hulipi kodi, basi wewe mzazi wangu.
Mm.
Mzazi akija any time mimi nafungua, lakini waweza kufika mpaka mlangoni na nikakwambia sipo. Ndio sasa ili ukikaa ujitafakari, yani huyu amemaanisha nini? Namsikia ananiambia sipo na wewe mimi niko mlangoni.
Mm.
Kwa sasa baadaye utaniuliza, kwa mimi nimekuja mpaka mlangoni ukasema sipo, nimekusikia. Nitakuuliza kwako lini nilikuja siyakwambia?
Mm.
Lazima uniuliza kama niko sawa kiakili kukupokea. Haya maisha magumu eti. Saa nyingine watu wananiendesha resi kazini. Leo ndo siku yangu peke yake nataka nikae nichaji, nifanye maamuzi na mashauri yangu we.
Mm.
Kama si mzazi na hulipi hiyo kodi, usisogee mpaka tukubaliane.
Mm. Mm.
Si ajabu analipa kodi yumo na wewe utakakuja,
Yeah.
au na wazazi wangu na wewe unakuja.
Mm.
Labda hawatopenda kukuona, hawapendi niwe na urafiki na mtu kama wewe, tabia zako labda hazijanyooka. Tutafanya nini sasa? Nikuulize wewe, mtu gani anaweza kuja kwako bila taarifa?
Mm. Wazazi.
Basi.
Mm.
Na uliyempa funguo ya spare set?
Kama umepewa funguo, lakini kama hujapewa pia huna.
Huna mamlaka ya kuja bila taarifa.
Huna mamlaka ya kuja.
Sasa unaona msichana mmoja alilia katika mtandao wiki zilizopita, asema mimi nimeenda kumfanyia fumanizi mchumba wangu kwa sababu naona tuko naye mimi na yeye tuna kama wiki 4 tuwazungumza wiki 4.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe nishika mdomo nikasema wiki 4 unaenda kumfumania mtu wewe?
Mm.
Uko serious wewe? Hata hajaelekea kama wako kweli. Asema nimeenda kumfumania nijue kama anipenda kwa dhati. Wiki ya 4 utaka kupima uzati.
Mm.
Asema nikakuta yuko na mtu.
Mm.
Wakanipiga.
Wamemchangia.
Wakamchangia wakampiga, alafu wakamrekodi.
Eh.
Wakatuma katika grupu ya skuli.
Ah.
Haya yote ya nini mwenzangu?
Eh.
Alafu ukiulizwa tuko na wiki 4.
Eh.
Sasa ataongea na dada zake. Dada zake za kuta wa saikolojia wataambia ndugu yangu kama ni mwezi tu kafika hapa.
Eh.
Huyu ukimwoa mwenzangu fumanizi inakuja kazini.
Mm. Kaletewa shida bure nyumbani.
Kwa sababu wewe ni girlfriend.
Mm.
Mna wiki 4 tu. Waweza kuta huyu mwingine uliomkuta naye wana miezi.
Mm.
Sasa anaweza kuta angalia nani mtulivu awe naye. Wewe unaenda pale kujimalizia na maxi tu.
Mm.
Msiende kwa watu bila taarifa jamani. Msiende kwa watu bila taarifa. Mwanzo unatakiwa hata unapokaa watu wasipajue.
Mm.
Ili watu hata bila taarifa wasije.
Wasije.
Si ndio nyie wanaume ndo kazi yenu, mnasema akaa kwa pale kwa juu.
Mm.
Bora hata sisi.
Kuna mtu anasema anakaa Usagara kwa mbele. Sasa Usagara kwa mbele ukitoka wapi? Wewe ukitoka sehemu yoyote tu ni Usagara kwa mbele.
Bora hata sisi tukitoka chai tunashushwa, mtu ajua huyu anakaa hapa. Lakini mimi siku hizi sishuki nikitoka chai, nashuka block 2 kabla.
Eh, ni muhimu.
Maana wengine Wana shida za afya ya akili. Washangaa mtu kapata bipolar anakuja kwako.
Eh.
Anakuja kwako anakuambia nakuja kulia huko. Kuna mmoja alipata matatizo kazini kwake, akaanza kulia.
Mm.
Kaenda kwa girlfriend wake ili alie, girlfriend si yuko pale, atampa mpango.
Eh.
Asema mimi nalia, girlfriend acheka. Girlfriend amuuliza girlfriend, kwa mimi nimepata matatizo, nalia, wewe unacheka kwa nini?
Eh.
Asema mimi nimeumizwa sana hata machozi sina. Asema mimi nimeumizwa sana hata machozi yenyewe pia sina.
Machozi yashakauka.
Wewe tucheke bwana wewe.
Mm. Ukisikia kilio cha samaki, machozi yamekwenda na maji.
Asema wewe tucheke tu bwana, kwani ukilia kazi pia itarudi.
Mm-mm.
Tucheke zetu. Mke acheka, mume alia. Sasa ndo ananiuliza mimi, madam Ayasi amekaa kinyume, maana wanaume ndo tulikuwa tuwacheka, wanawake walia, wanawake sasa ndo wacheka.
Eh. Wanacheka wanaume.
Wanawake siku hizi wana roho ngumu kweli.
Mm, mm. Na kuna kipimo cha kujua huyu sasa anakupenda.
Mwanamume au mwanamke
Mm. Au umeambia wanawake
waangalie dalili kwamba wamependwa.
waangalie kwanza umependwa. Je, kuna kipimo cha kujua kwamba huyu sasa huyu anipenda?
Ukipendwa unajua hatibu.
Mm?
Siri eh?
Mm.
Tukipendwa huwa tunajua.
Kivipi?
Unasikia tu kwenye nafsi yako kwamba huyu mimi anipenda.
Ah, sio kwamba nafsi yako ndio inayokuongopea.
Hizo superpower Mungu sisi katupa. Hiyo bahati Mungu katupa, nyinyi hamuna bahati hiyo.
Eh.
Tukipendwa tunajua, lakini kikubwa kabisa, dalili kubwa ya mwanaume anayekupenda, consistency.
Mm.
Si kila siku anaenda kazini na yeye anakufanyia kuhusu mapenzi akufanyia hayo bila kukoma.
Eh. Mm.
Amekuanza kukuletea zawadi ya maintain. Ahadi zake ana maintain. Kupiga simu ana maintain.
Mm.
Hakupigia simu akakuuliza kwa sababu kukupigia na wewe unipigie.
Mm. Mm.
Kuna msichana, sio nilikupa hii story.
Ipi?
Kuna msichana wiki zilizopita aliandika chapisho.
Mm.
Asema jamani, mimi nimekutana na mtu naona wiki nzima ananitumia tu message, good morning, unafanya nini?
Mm.
Kula kwa ajili yangu jamani, sitaki ufe.
Eh.
Unajua yaani hao wanashangaza.
Eh.
Mungu tuwapushe nao.
Eh.
Kula kwa ajili yangu jamani, usije ukafa.
Eh, kula mtashibana.
Kula bwana, nitashiba mimi.
Mm. Mm.
Hao. Asema naona wiki nzima good morning, unafanya nini?
Mm.
Good morning, unafanya nini?
Eh.
Nikasema hii ni vituko hii. Huyo binti sasa akaacha kujibu zile message.
Eh.
Kwa sababu anasema mimi na marafiki wanitumia good morning kibao, na wengine wananiuliza nafanya nini.
Eh.
Sasa wewe mwanaume, mimi niko na miaka 30, huu si umri mimi wa kuulizwa good morning wala nafanya nini.
Mm.
Nataka uniambie wataka nini kwenye maisha yangu, tujuane. Mimi nikakata kujibu meseji zake. Mwanaume sasa ampigia simu, wewe mbona hujibu meseji zangu?
Mm.
Akaambia wewe wiki nzima wanitumia tu good morning, hujataka hata tujuane.
Mm.
Kwa hali hii ni ngumu kwangu kuendelea, naona mimi na wewe tutafuta vitu tofauti.
Eh. Tofauti. Eh.
Au na wewe naye watafuta mwanaume kama mimi.
Mm.
Asema mwanaume alikasirika, akamtukana.
Mm.
Wewe niambiaje mimi maneno? Asema sasa mimi mwenyewe nimekushangaa kimya. Asema oh, nilikuwa nasubiri wewe binti ndio upange tukutane.
Ah, wameanza lini?
Haula. Ndio yule binti sasa kamwambia basi aonekana wewe kweli watafuta mwanaume, basi wewe endelea.
Mm.
Hata mimi natafuta mwanaume. Tutafute, tukipata basi.
Mm.
Sasa yule mwanaume kaona kwenye mtandao kama yule msichana akachapisha.
Mm.
Kaenda kamshtaki polisi, eti kamshtaki polisi anasema huyu kanivunjia mimi adabu. Kweli polisi alipofika aliposikiliza ule mkasa, polisi akamwambia wewe umetoa wapi fikra hii ya mwanamke kupanga chai?
Eh. Mm.
Mwanamke gani kwenye historia aliyepanga chai kwenda kumjua mwanaume? Wanaume ndio wao wanapanga chai wamfahamu mwanamke.
Eh.
Ndio hayo sasa yaliyopo.
Eh.
Lazima mtu amepanga, yani umuone mtu anataka kujuana na wewe zaidi.
Mm.
Japo kuonana, wasichana wengi siku hizi hawapendi kuonana, lakini kama wataka mtu, watafuta mtu wa kuishi naye kimalengo, baada ya kuzungumza watu wapange.
Mm. Mm.
Bwana yeye nataka tuonane.
Mm.
Tunazungumzia nini? Bwana mimi nataka nije nyumbani.
Ah, sawa. Kwao ni kuja nyumbani ndio.
Mm. Mm.
Basi wewe address ya kaka zangu hii hapa.
Ni hapa.
Sema nao.
Mm.
Mimi sina neno na wewe. Wewe si ni Muislamu au ni dini fulani eh?
Mm. Mm.
Basi mimi sina shida. Mimi niko tayari.
Mm.
Sema tu na kaka zangu.
Mm.
Watuma kaka zako kina hati bwana nda kusema naye. Ah, bwana una nia eh, mimi nina nia.
Mm.
Thabiti eh, thabiti. Haya basi hamna neno.
Mm.
Yeye ameshakukubali hana neno. Na mwanamke hutakii hata kuwa na machaguzi mengi.
Ndio.
We mtu akija, mradi tu ni mtu mmeelewana, basi ndio ilivyo hivyo.
Mm.
Ndoa yenye kudumu ni ndoa ambayo haina mambo mengi.
Mm.
Hata Bwana Mtume amesema jambo liishe mara moja.
Ndio.
Kama kuna wali watu wale, basi watu waende zao makwao.
Mm.
Sasa wewe ukitaka sasa ndo story,
Mm.
muangalie sijui movie za Kikorea, ndo sasa hapo kitakukuta kitu.
Eh.
Lakini kama mambo ni hayo tu mepesi, wala.
Mm.
Na msikubali watu wa kuandikia good morning.
Mm.
Msiwakubali. Nyinyi hamuna shida ya good morning.
Mm.
Haya maisha yako serious kuliko good morning. Hamna good morning yoyote inayochukua taka ende ikatupe. Kutupa taka nje ni 200. Hakuna good morning itakao kutupia taka.
Ndio.
Kuwa na malengo yaliyo thabiti kuhusu maisha yako.
Mm.
Kuwa na marafiki wa kukuandikia ujumbe wa asubuhi.
Mm.
Kiasi kwamba ukipata kijana akakuandikia ujumbe wa asubuhi hushtuki, kwa sababu si kitu unachohitaji tayari uko nacho.
Mwanaume na mwanamke, mwisho wa kusema kwamba ni wakati gani itoshe kusema kwamba nimemchunguza, umeridhika naye ama umeona kwamba huyu sio fungu langu?
Za kutosha siku 21 tu.
21, takriban wiki 3. Mm.
Kutosha tu, Jumatatu zinakutosha.
Eh.
Sababu mtu kama ni tabia yake atafululiza angalau siku 17.
Mm. Okay.
Alafu siku 4 unamwekea binadamu.
Mm.
Kama nkuswali utamsikia siku 17 mfululizo wa swali.
Mm.
Kama ni mtu wa zawadi utamwona.
Mm.
Alafu angalia lengo la mtu kabla ya hujaangalia ukubwa wa kitu.
Mm.
Zawadi anayekuletea zawadi gani? Kuna mtu anakuletea chocolate 100, weza nini? Sisi zitakuja kuua bure.
Eh.
Lakini mtu anakununulia baya 4, 2, wajua hizi ni kitu navaa daima, dumu.
Mm. Mm.
Pia labda nitaswalia. Mtu anakuletea mswala huu, lakini wajua thamani ya mswala.
Mm.
Usitaki ni mtu akukupa kitu perishable. Perishable ni vitu ambavyo vitumika na kuisha.
Mm.
Sasa yeye ameniletea maua bouquet zima, sawa, lakini baada ya asubuhi maua yashanyauka. Lakini ningekununulia hisa,
Mm.
ningekuwa uko nazo milele daima.
Ndio.
Sijasema mkate maua, lakini angalia uwezo wa mtu na kitu anachokupa mara kwa mara, ndio utagundua huyu mtu ni mtu aina gani.
Mm.
So kila tu ukiletewa kitu unapaparika, unapaparika. Unajua kuna kitu waweza kukipata, ila ukishakipata huwezi kukiuza kwa bei ile ile. Mfano simu, mfano gari.
Mm.
Bei ulionunulia simu au gari huwezi kununua na cha juu, huwezi kuuza na cha juu. Lazima utauza cha chini. Yaani simu ukishaishika tu hivi ishaisha thamani.
Mm.
Ndio gari. Ukishaitoa bandari tu ishaisha thamani.
Mm.
Sasa wewe usije ukaona kwamba wapewa simu na gari, ukaona kama unapewa vitu vya thamani, ukamdharau mtu anakupa muswala.
Mm.
Mswala ukiuchoka waweza kupeleka masjidi. Kadri mtu anavyoswalia upata thawabu.
Mm.
Uko na dhambi ngapi wewe zataka maghfira? Na unajua uzito wa sadaka uko hapo msikitini.
Lakini wapo wanaotambua hayo.
Ndio nataka niwaambie hapa leo kwamba wasione ni kwamba, alafu kuna mtu mwingine ni tajiri sana kiasi kwamba kukupa 500,000 kwake yeye sio pesa nyingi.
Mm.
Sasa hivi usio ukajiona kwamba wapendwa sana kwa sababu mtu kakupa 500,000.
Mm.
Anazo 500,000.
Mm.
Kukupa wewe 500,000 moja wala hajapoteza, bado amebaki na 500,990.
9.
Lakini kuna mtu mwenye 500,000 moja akakupa 50,000, mthamini.
Mm.
Maana hapo amekupa wewe 50,000, amebaki na 400,000, bado hajala, bado hajawapa wazee wake, bado hajaumwa. Kwa thamini.
Mm.
Mpime mtu, angalia anachokupa, kisha mwekee thamani yake. Huyu mwenye 500,999 atakiwa kukupa 550,000.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna 500,000.
Ndio.
Kwa hiyo usije ukasema oh, huyu mimi anipenda sana kwa sababu amenipa kikubwa. Yeye anacho kikubwa ndo maana akakupa kikubwa.
Mm.
Na huyu anayekupenda aliyekupa kidogo, mchunguze. Je, kama hicho kidogo maskini labda hicho ndo alichonacho na amejitoa muhanga kukupa.
Mm.
Ni kama mtu mwenye mshahara wa 400,000, lakini kila mwezi anakupa 100,000.
Mm.
Maana huyu jamaa amekupa 10% ya mshahara wake. Alafu wewe unakaa chini unambeza.
Unaanza kubeza.
Ujue hata serikali haichukui 10%.
Mm. Ni kweli.
Lakini mtu anakupa, alafu wewe akaa chini unaanza kumbeza.
Mm.
Huyu naye ni mtu. Kwanza atanipaje mimi mwanamke kama mimi 100,000? Wewe waweza kutoa 10% ya kipato chako, waweza wewe?
Hapo.
Kwa hiyo yani angalia mtu vile anavyojitoa kwako. Kisha angalia ule mtindo wake wa kuripiti lile jambo.
Mm.
Afanye mambo yale yale kila siku kwa wakati mahususi. Basi waona anafaa.
Mm.
Na mengine wasikia katika moyo wako kwamba hapa mimi nathaminiwa.
Mm.
Hapa mimi nanga ishaanza kupaa. Wajua.
Okay. Tunafahamu kwamba kuna nyakati lazima tuwathamini watu, lakini wao tusiwategemee, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Ni kwa nini ama kuna faida zipi?
Mtu anatakiwa mthamini kwa sababu ni mwanadamu.
Mm.
Waweza kukutana naye kwenye heri au kwenye shari.
Mm.
Muonyeshe thamani yake. Lakini usimtegemee mtu yoyote.
Mm.
Kwa sababu kadri mwanadamu alivyo kubadilika. Saa yote anaweza kubadilikia.
Mm.
Ikiwa sasa hivi wewe fikra zako haziendani na yeye. Kwa usijimalize yani kwa watu.
Mm.
Ukasema mimi kama si fulani bora nife.
Mm.
Aweza kuja kukueleleza. Waweza kaa wewe wasema bora ufe kuliko kumkosa, yeye anasema bora akukose kuliko kufa.
Mm.
Na huwezi kujua nafsi ya mtu ndani kwake anawaza nini yani.
Mm.
Kwa huwezi kumsemea mtu kwa sababu moyo wake sio moyo wako.
Mm.
Kwa kuwa makini sana yani na kujitoa muhanga na watu. Mimi nadhani watu wangegundua mapema wangejitoa muhanga kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Sasa unafahamu madam, kuna watu wakiachana ama kutengana huwa wananyang'anyana walivyopeana. Eh?
Hiyo mmeshangaa, mmeyasikia hapa hapa. Basi hajui kabla.
Umesikia? Wapo wengi tu wanapokorofishana wananyang'anyana walivyopeana wakati wa furaha.
Ukienda kumnyang'anya waanzaje?
Eh?
Unasemaje ukienda kumnyang'anya?
Tena umkute ndo ametoka kugombana tu, nipe na vitu vyangu, kama ni simu atachukua, kama ni nguo ambazo amewahi kumnunulia atachukua na vitu vingine kama hivyo. Sasa hawa tunawaweka kwenye kundi gani?
Nadhani pia kuna changamoto ya kutokukua.
Mm.
Bado utoto mwingi.
Mm.
Yaani mimi nikanyang'anye Perishable Good simu. Inaweza kawa pia ikakushinda kuweka bando, mimi nakunyang'anyia nini? Ukawaitumia kama mkebe au waihifadhia hela nyuma ya kava.
Eh.
Aka, baki nayo.
Mm.
Hivyo kweli shida zako zitaisha kwa ajili una smartphone. Mwanzo pia kama huna adabu waweza kuiuza utimize shida zako. Kwa ni yale yale tu.
Mm.
Watu wamejitoa muhanga baba kwa watu. Wala hawajarudi nyuma hata kuchukua. Ukiona mtu akufuata achukue. Labda ni maskini mtu wa watu. Ataka vitu vyake.
Mm.
Au mwingine kazaliwa zamani sana, ni mtu mzima.
Eh.
Aona labda kwa sababu hiyo haipo na mimi basi.
Eh.
Mwingine anaweza kukunini, waweza kuwa umekorofishana naye uko katika nyumba yake akakuacha ukae bure, wewe ndio unaona haya sasa.
Mm.
Ila hao wanachekesha.
Wanachekesha.
Watu wa kunyang'anyana. Kuna mtu mmoja aliandika siku zile tulivyosema katika, nadhani tulisema katika nani mazungumzo fulani.
Eh. Mm.
Asema mtu pia akachukua Tecno Pop, kakupa Tecno Pop pia ichukua.
Mm.
Yaani mimi sisemi mambo ya kampuni za simu, sina ujanja nazo sana, lakini nadhani kama simu yani ni kitu ambacho hakina thamani.
Mm.
Waweza kumnyang'anya mtu kwa sababu gani?
Mm.
Ama nguo. Nguo ukizichukua mpa nani?
Hapo sasa.
Wazifua kisha uzifanya nini? Yaani utazipiga dawa ndo utupe tuvae au?
Mm.
Kama mtu umempa labda shamba, waweza kumwambia atoke ulime wewe.
Mm.
Au labda umejenga nyumba, waweza kumwambia atoke. Gari sawa, waweza kumwambia.
Mm.
Simu, nguo.
Mm.
Ila ni raha ya vitu ukimpa mtu basi, sababu umetoa kwa mapenzi, mwachie tu.
Hata mnapokwaruzana.
Mwachie. Kwa sababu hii ni dunia, mweza kutaka kuja kukubaliana tena, washangaa mko na makovu ya kunyang'anyana. Waweza tena kuvirudisha, bwana vile nilivyokupa bwana.
Na wakati mwingine vishapitwa na wakati tena.
Bora mtu atumie, labda ikamfanya ile ndio ikawa sababu ya yeye kurudi kwako.
Ama akakukumbuka kwa wema.
Kana kuombea dua.
Kwa hiyo bwana, watu ambao wanaonyang'anyana wapo. Haya, kwa wanaonyang'anyana. Kwa nini ni muhimu kutokuwaruhusu watu kwamba kuwaambia watu kwamba mimi siwezi kuishi bila wewe? Labda hili ndilo linalochochea. Inawezekana wakati mwingine watu wakajiingiza katika mashaka au kuwafanya wengine wakawa viburi zaidi kwa ajili ya neno lako, siwezi kuishi bila wewe.
Mtu ajua kwamba wewe unamdanganya. Yaitwa manipulation hiyo. Hamna mtu asiweza kuishi bila mtu
Hujazaliwa naye.
kabisa. Na mimi ukiniambia hivyo najua moja kwa moja wewe ni mlaghai. Na mimi sipetani na malaghai. Kwa nini huwezi kuishi bila mimi yani? Mimi ni nani?
Tumekutana lini?
Mimi Mola wako mimi? Kwa hiyo unataka kunimiliki yani? Unataka kuwa na mimi kama mimi sitaki tu kwa sababu tu huwezi kukabila mimi. Kwa hiyo unanitishia kwamba waweza pia ukafa kama mimi nikafanya maamuzi mengine. Sasa kama mimi sikuhitaji, natakiwa nikuhitaji kwa sababu wewe huwezi. Kweli mimi hiyo ndo nafasi yangu kwako? Sio. Kwa hiyo ukikutana na mtu ana akili sawa sawa za kukupiga pia. Kwa sababu hizo ni kauli za kilaghai yani. Kumvuta mtu afanye maamuzi dhidi yako kwa sababu wewe unataka kulazimisha watu wafanye mambo unayoyataka. Haiwezekani. Sote hatuwezi kufanya maamuzi kama unavyotaka wewe. Kila mtu anafanya maamuzi anavyojisikia. Ndio maana mimi nawaambia wasichana, acheni kuwafuatilia wanaume. Vile anavyotaka ujisikie atafanya. Yaani ukiona mwanaume anafanya vitu vya kukukera, ndivyo hivyo anavyotaka wewe ujisikie. Kwa acha kumfuatilia, mwache afanye anavyofanya ili wewe ujisikie hivyo anavyokufanya ujisikie, alafu ufanye maamuzi. Je, unataka kujisikia hivi hivi milele au umechoka? Ehe. Sasa wewe kama unataka mimi niwe na wewe, nifanye basi nijisikie niko na wewe. Lakini huwezi kuniambia oh, mimi siwezi kuishi bila wewe. Kwa sasa mimi nifanyeje? Mimi naweza. Mimi naweza kuishi bila wewe. Nifanye nini? Niishi na wewe tu kwa sababu wewe unataka? Yaani mimi nijitoe muhanga maisha yangu kwa ajili yako. Vipi ukinigeuka? Vipi ukafa? Mimi nimeshindwa kuchagua nafsi yangu kwa ajili yako ukafa. Nikamkosa yule nikakukosa na wewe. Nifanye nini mimi sasa? Kwa hiyo ni watu waache kutumia kauli hizo. Kwanza ni kauli za kilaghai, pili zinakufanya mtu anakosa thamani na wewe. Mtu ajua wewe hujithamini. Ndio maana unaweza kusema huwezi kuishi bila yeye.
Yeah.
Lakini pia yaonesha wewe ni mtu ambaye uko mbali na Mungu. Huwezi kumwambia binadamu kauli hiyo yani. Huwezi. Kwa sababu wewe anayeweza ambaye wewe huwezi kuishi bila yeye ni Mungu tu.
Mungu.
Sasa kama unaweza kumwambia binadamu hivyo, mwambie watu wahisi labda hata pia imani yako pia iko na matatizo. Kwa hiyo usijitie dhara yani, usijitie doa ya kuja kuonekana kwamba wewe una matatizo. Jiondoe.
Duniani kila mmoja anapitia shida zake.
Naam.
Na katika mapito ya shida inawezekana wote tuna kukosa hela lakini tunazidiana. Kukosa chakula ama ufukara ama umaskini lakini tunafanyaje? Tunazidiana. Vipi mtu anatakiwa kuishi na hali hii na kuendelea kupata heshima katika jamii?
Cha kwanza ni kuridhika.
Uridhike na umaskini wako?
Ridhika kile Mungu anachokupa. Ile ndo riziki yako. Usitake kitu cha haraka wala riziki ya haraka. Tatu, amini kwenye kungoja. Ndio maana kuna foleni kila mahali kwenye maisha yetu, kuna foleni banki, kuna foleni tukienda kuchukua chakula, kuna foleni barabarani, kuna foleni. Maana yake kila kitu na saa yake. Amini kwamba saa yako iko.
Mm.
Lakini tatu, amini kwamba upo hai kwa sababu riziki yako ipo. Maana yake kama hujafa riziki yako itakufika tu.
Mm. Kama hujafa?
Riziki yako itafika.
Mm.
Ukiona riziki upate ujue karibuni unakufa. Lakini kama uko hai riziki yaja tu. Wala usio na wasiwasi.
Mm.
Alafu ridhika yani. Kinai umaskini wako.
Mm.
Kinai kwamba mimi hivi nilivyo ndo hasa napaswa kuwa hivi.
Mm.
Sitaki mafanikio wala pesa za haraka haraka.
Mm.
Sitaki. Kama ambavyo kitu huanza haraka huisha haraka.
Mm.
Ndo sheria hizo.
Hivi ukitaka kumkopesha mtu fedha labda au amekuja tu kukuomba umsaidie fedha, lazima akwambie na kwa nini umsaidie. Ha?
Sisi ndo huwa wengi twasema Waafrika.
Ha.
Kwanza mbali, oh, sijui nini, wajua hapa nilikuwa nakutafuta siku nyingi brother, huonekani. Lakini shida yangu ilikuwa pesa.
Yeah.
Wajua bi mkubwa pale anaumwa kaka kada da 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 da. Lakini nataka 200,000 tu kaka.
Mm.
Mungu akipenda nitazirudisha baada ya wiki mbili. Si unajua tena sina kazi.
Mm.
Jamaa awaza sasa huna kazi utazirudishaje baada ya wiki mbili?
Mm.
Lakini laiti ungefika pale ukamwambia bwana naomba 200,000 baada ya wiki mbili.
Nitakurejeshea.
Usiwajieleza sana kuhusu shida.
Mm.
Kama mtu ana nia ya kukusaidia atakusaidia tu.
Mm.
Labda kama ni pati ya kumpa taarifa, lakini kama wajieleza ili uhurumiwe upewe, si shauri.
Mm. Kuna watu wiki iliyopita nilikuwa nawaambia hapa ni kama uzalilishaji pia.
Wajizalisha.
Unajizalilisha, lakini wakakaza shingo na misuli, wakaniambia hapana, wewe kama fedha ambayo umetakiwa kuitoa utoe kwa sababu. Kwa hiyo unapokuja kuomba fedha utoe na sababu kwa nini nikupe fedha.
Sasa wewe yategemea kama unayemwomba amekuomba sababu. Kama kwa mfano kama mimi sipendi mtu anipe sababu za kukosa, sababu najisikia vibaya.
Mm. Yeah. Sababu. Mm. Na asipokupa.
Utakuwa umepata aibu mbili, umenyimwa na umejulikana shida yako.
Mm.
Mbaya sana hiyo kujulikana shida.
Mm. Na jamii yetu inapenda kuuliza ama sisi wenyewe wakopaji ama waombaji ndo tunakuwa vierere.
Jamii yetu ina watu aina mbili, wasiouliza na wenye kuuliza.
Mm.
Ala kuli hali wengi ni wenye kuuliza.
Mm.
Lazima watakuhoji, kwa nini unataka kuchukua, unataka kufanya nini?
Mm.
Sababu mwenyewe tu umeamua kwamba unataka kuacha kazi, unahojiwa, mbona unataka kuacha kazi, unataka kufanya nini?
Mm.
Au umeenda kualika watu harusi, unaolewa na nani?
Mm.
Anafanya kazi wapi? Mtoto wa familia ya nani?
Mm.
Sasa ukiwa na akili huendi, unapeleka karatasi tu.
Mm.
Lakini ukienda wewe mwenyewe kualikia ana kwa ana, utahojiwa mpaka utasema ubini wa bwana mkubwa hapo, mpaka shule anazozifanya, mpaka mlipokutana.
Mm. Mm.
Kama mi Lela tu nahojiwa, sembuse wewe.
Yeah.
Kwani mtoto wa nani?
Yes.
Si umetokea wapi?
Mm.
Asili yako ni gani?
Mm.
Wewe sasa ukienda kualikia utakoma. Asili ya bwana ijuliwe na asili yako ijuliwe.
Mm.
Bora upeleke karatasi tu.
Mm.
Sisi asili yetu, watu wetu ni wanataka taarifa za watu.
Mm.
Wanapenda kujua mambo ya watu.
Na inawezekana hata sio kwa lengo zuri.
Wengine wana malengo mabovu, wengine malengo mazuri wenyewe, lakini si lazima umwambie.
Mm.
Kama mtu ana nia ya kukupa akupe, kama hana nia basi.
Mm.
Labda utakutana na mtu ambaye hataki kusikia story yako ya kuhuzunisha, anataka tu akupe.
Mm.
Mwambie mtu direct, mimi nina shida ya pesa, waweza kunisaidia?
Mm.
Nitazirudisha baada ya 2 weeks. Ah, siwezi, kwani unazitaka za nini? Ndio mwambie sasa.
Mm.
Ah, kama huwezi basi. Au unaweza, wazitaka za kazi gani?
Mm.
Mfumo wa kurudisha umepanga utanirudishiaje? Sasa ndo umpe mchanganuo.
Mm.
Lakini kama hajauliza, we mwambie tu direct.
Mm.
Kwanza mbali wala hakumsaidii mtu kukuonea huruma akupe.
Mm. Na kuna mtu kabla ya kumkopesha lazima umwangalie vizuri na umtafakari.
Mimi sishauri watu wakopeshe.
Mm.
Unajua ni kitu kibaya siku hizi kukopesha, unaharibu urafiki, haribu ndugu. Sitaki watu wakopeshe, watu waende wakakope vitu vya kukopa tu.
Mm.
Kama unaweza wape jamaa pesa.
Taasisi za kifedha zipo.
Wape jamaa pesa kama unaweza.
Mm.
Wape. Kama huwezi, nusu alotaka kukukopa unaiweza kumpa, mpe. Mwambie mimi siwezi kukukopesha 50 lakini niko na 20, kajipange.
Mm.
Usinirudishie hii, atafurahi.
Mm.
Watakuliza watu sana na mikopo.
Mm.
Watakuliza.
Msikilizaji, mara baada ya mapumziko mafupi hatimaye tumerejea, na ngoja niangalie kama kuna ujumbe ambao utakaokuwa umenishawishi mimi kuweza kuusoma na kumuuliza madam. Sawa, asante sana Wahidu Muhammad, lakini Shihinda Singano wa Lushoto Makose Kwefingo, yeye anasema anapongeza Redio Nuru kwa kipindi. Anasema mwenyekiti, namuuliza madam, je, mke ambaye chakula kipo ila hapiki kwa muda, kila wakati mnapishana juu ya jambo moja, hii ikoje? Anauliza hivyo, anakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu na wenye manufaa.
Kama kuna chakula lakini mke hapiki kwa wakati.
Hapiki kwa wakati, yani mpaka mvutane, maana akasema mnapishana hapa, nadhani wanapishana maneno kutokana na chakula kipo lakini hatimizi wajibu wake kwa wakati.
Huyu ni wa kuongea naye tu alafu akumbushwe majukumu yake, kwa sababu unajua mambo mengine ni majukumu yako.
Mm.
Huwezi kuwa mwanaume yeye atoke kazini aje kupika yani.
Mm.
Sio sawa. Kama labda utataka msaada umwambie usiku kabla kwamba kesho bwana utanisaidia ugali, mimi nitapika mboga, ukija utapika ugali.
Mm.
Lakini hivyo tu mtu ametoka kazini amechoka, alafu namwambia mimi bado sijapika, sio haki jamani.
Mm.
Wanawake tuwe na huruma yani.
Mm.
Watu wengine riziki zao za tabu sana. Mi wanaume wana mambo yao mengine hatupatani, lakini ikifika saa ya huruma wahurumieni zaidi, wanapata riziki kwa tabu.
Mm.
Wanaume wengine kwenye kazi zao wanatukanwa,
Na wakati mwingine inawezekana huku hajala kabisa kwa sababu anataka kile kidogo akilete nyumbani kwa ajili ya kujumuika.
wanapigwa, wako mbio mbio. Lakini pia wengine wana machaguo, wanajua wake zao wanapika vizuri.
Akifika nyumbani
Sasa hawezi kula tu chakula bora chakula. Kuna wanaume wanapata hela kwa kazi, kwa tabu, mfano wacheza ndondi wanapata hela kwa tabu sana.
Anatandikwa kweli kweli.
Mtu anaweza kawa amemaliza karia hana meno yote ya mbele.
Mm.
Sasa unaona jamaa, au mtu mwingine ni mcheza mpira kaanguka tu kidogo kaambiwa bwana yeye kwa msuli huu milele huwezi kucheza, mtu ana miaka 28.
Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao inabidi watu mmewahurumia. Yaani wanaume wanapata pesa kwa nguvu na jasho kubwa sana.
Mm.
Huruma, wana mambo yao, mimi mwenyewe wananikera na mambo yao. Lakini tuwahurumie, yani ikifika saa ya huruma tuwahurumie basi.
Tunawakera. Mm. Mm.
Ni haki tukiwahurumia hiyo.
Mm. Anasema madam, hivi ni kweli mawazo yanaleta maradhi au kukonda?
Mawazo yanaweza kukuletea we maradhi na kukonda.
Mm.
Sababu yanakula moyo. Moyo unasinyaa, unakosa hamu ya kula, au chakula kinaingia mwilini lakini hakiingii sehemu yake inayotakiwa.
Mm. Mm.
Chakula hakiingii sehemu yake inayotakiwa, mfano sehemu ya kuboresha mwili huwezi kwa sababu chakula hakifiki.
Mm. Chakula hakifiki.
Mawazo yanaweza kusababishia kabisa kukosa nguvu, kukosa afya.
Mm.
Naam.
Mama Mary wa Mahako anasema anapenda sana kipindi chako. Anasema kama kuna nyakati ambazo yeye huwa anaelimika basi ni wewe wapo studio.
Alhamdulillah.
Anaelimika kweli kweli. Asante sana kutoka pande hizo. Anasema nashukuru mno kwa faraja ya madam. Nadhani huyu kauliza swali labda yupo na mkewe kabisa. Maana kajibu hapa anashukuru.
Basi, alhamdulillah. Jamani tuwahurumieni. Mama zao tena hawana, mama zao ndio washawaoza tena.
Ndio.
Nyie ndio mmebaki kuwaangalia. Kiamua wale njaa haya, lakini Mwenyezi Mungu anatuona.
Sasa na wakati mwingine madam, inawezekana kwamba ukaambiwa mwanaume kwamba unagubu.
Kwa kuhoji hii chakula.
Yaani wakati mwingine huwa wanaume wana tabia kwamba anakwambia mara ya kwanza Hujafanya.
Mm.
Anakuja na kukumbusha mara ya pili, hujafanya.
Mm.
Mara ya tatu hujafanya. Anaamua kunyamaza kwa sababu anaona kama vile anaonekana kama mwanaume mwenye maneno maneno, lakini ukiangalia lile jambo ambalo wanaolipigania ama wanaolisema ni jambo kwa maslahi ya wote.
Maneno. Mm.
Chukulia kwamba mtoto kila ukimkuta mtoto anaendesha simu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Simu ni kitu cha gharama. Sawa, sio gharama hiyo, lakini akikiharibu, mimi hela kukununulia hivi sasa sina.
Si hela ya kutengeneza ni nyingine, mahesabu ya mwezi huu yataharibika.
Nyingine yataharibika. Unamwambia kesho, kama yeye mwenyewe anataka. Kama yeye mwenyewe anataka. Sasa unakuja kukuta wakati mwingine unamkuta anaendesha, basi unaangalia tu. Kwa hiyo wakati mwingine sasa sijui wanaume watumie mbinu gani kwa mwanamke ambaye sio msikivu katika swala ambalo linaonekana kabisa ni la maendeleo kwa wote.
Mimi naona watu wanaweza kuwashtakia kwa mama zao au baba zao.
Mm.
Aitwe kikao aseme anataka nini. Kama hunisikii mimi na mimi ndo tunaishi pamoja, haya mwambie wa jamaa, wewe unataka nini?
Mm. Mm.
Wataka nini? Au labda una mipango yako, kuna mahali utaka kwenda. Iwe rahisi basi uondoke.
Mm. Useme tu mapema.
Tusikubani. Aseme mtu anachotaka apewe.
Mm. Mm. Sawa sawa. Wakati unatutupa mkono kweli kweli, ngoja niangalie hapa katika jumbe kama kuna mtu yeyote ambaye atakuwa ana swali kwa siku hii ya leo. Anasema niulizie kwa madam, mke anayekimbia kwa mume miaka miwili hali ya maisha, niko Chimbe Pongwe. Niulizie mke anayekimbia kwa mumewe miaka miwili kwa hali ya maisha, yuko Chimbe Pongwe. Umeelewa? Asante. Swali lako halijaeleweka, maana nimesoma mara mbili mbili kwa sababu mwenyewe sijaelewa. Nikasema labda tu akili yangu hii ya mawazo mengi hapa naweza nisielewe. Mariam Zindu kutoka pande za Makidira anasema asante sana Madam Leila kwa kutupa mwelekeo wa kuishi na jamii. Yeye ameandika hivyo. Asante sana, wasalimie pande za Mwakidila. Madam, muda sio rafiki. Asante kwa wale wote ambao umetuandikia jumbe. Umetuandikia jumbe nyingi ni za pongezi, ndio maana naziacha kuzisoma. Nilikuwa naangalia jumbe ambayo labda itakuwa ina swali angalau tuweze kuuliza. Sawa. Asante sana kwa Omari Kitorondo pande za 13 barabara. Asante sana. Anasema madam, nipo na mpenzi wangu lakini toka aanze kufanya kazi kuna namna simuelewi. Ukimtafuta hajibu kwa wakati na akijibu ni kidogo analala au anasema yuko bize. Nifanyeje mpenzi huyo?
Wa kike wa kiume hatujaelewa.
Hatujaelewa. Lakini bila sasa hapa hatujajua kweli wewe ni wa kiume ama ni kwa sababu tungejua kama wewe ni wa kiume tungejua ni wa kike, na kama tungejua wewe wa kike tungejua huyo mwenye tatizo ni wa kiume.
Lakini mambo hayo ya upenzi ni riski sana jamani.
Mm.
Tafuteni ndoa muoane. Mambo ya zinaa yanaumiza.
Mm.
Mahusiano ya zinaa yanakera na yana malipo, yani utalipia kwa kufanya zinaa.
Mm.
Sio kitu kizuri.
Na wakati mwingine
Achaneni nayo muoane.
na wakati mwingine inawezekana anakufanyia hivyo kwa sababu amempata mtu ambaye anamuona ni mtu sahihi.
Kwa hiyo mkeo ungekuwa ni mkeo, yote asingekukuta au mumeo.
Mm. Anasema wa kike huyo tangu apate kazi imekuwa hivyo. Mm.
Mambo ya zinaa hayo, mambo ya zinaa ni magumu ndugu zangu. Magumu. Sasa hapa hatujui shida yake inaweza kawa nini, kapata mtu mwingine kakudharau wewe labda kwa sababu huna. Sisi hatuwezi kujua sana, lakini mimi nakushauri kwenye mambo kama hayo, kuwa tu mstaarabu, mpole, muulize, jamani, una changamoto gani?
Mm.
Sina.
Mm.
Mbona umebadilika mazungumzo na mawasiliano? Sijabadilika. Haya basi mwache.
Mm. Na wakati mwingine unajua unapata nguvu, unajua mtu akiwa mkewe ama mumeo.
Una amri fulani na una haki za kisheria fulani.
Mm. Ndio. Lakini kwa hizi taratibu hizi za mahusiano yasiyokuwa rasmi haya,
Mtihani mkubwa.
mtihani mkubwa. Madam, unatuachaje kwa siku hii ya leo?
Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu atujalie tuhurumiane, tupendane, Na ile heshima ambayo watu wamekupa, hebu endelea basi kuacha tukuheshimu. Usio unazungumza zungumza sana sasa ukiwa mtu mzima yani.
Mm.
Maintain heshima yetu tulokuheshimu. Alafu usiwe kama mtu ambaye hujitambui, wachota maji weka kwenye tenga.
Mm.
Tenga lenyewe limejaa matobo. Uzima wenyewe ni huo wa tenga.
Mm.
Hatuna uzima, uzima wetu ni uzima wa tenga. Kwa tusiongeongee sana. Kama mtu alikustiri ukataka kumdhalilisha, watu walikuamini ukataka kuwadhalilisha, watu wamekuheshimisha wanataka kuonyesha watu kwamba hawapaswi kuheshimiwa. Kama watu wameshindwana na wewe, tuache na sisi tushindwane nao. Yaani wewe usiwe wewe ni wakala kusambaza chuki yani.
Mm.
Uzima wenyewe ni uzima wa tenga huo.
Mm.
Maji kidogo tu, tenga halina maji.
Mm. Kuna mtu mmoja hapa namuona analalamika juu ya bodaboda. Wanawake wengi wengi sana wanakuwa na bodaboda wao. Hawa bodaboda wanawapa stresi sana waume za watu. Nini wakifanye hawa wanaume ambao wake zao na bodaboda wao? Unasikia bodaboda wangu, na wakati mwingine wewe bodaboda ndo anaujua vitu vingi sana kuhusu mkeo. Mm.
Hii tuongee wakati ujao.
Wakati ujao eh?
Mungu atusaidie tukumbuke.
Amina, amina. Sawa, shukrani sana madam.
Haya. Oh.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Wakati sio rafiki kwetu, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, Jumatatu ijayo pia ni siku tutakutana hapa na tukisahau tunaomba mtukumbushe kuhusiana na swala la boda boda.
Mada yetu hiyo mtukumbushe.
Nikushukuru sana madam.
Amina, shukrani.
Shukrani sana. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, lakini nyuma ya kamera alikuwa engineer Saidi Abdullah Chembea. Lakini mimi ni Khatib Salim Omar. Shukrani kwa Madam Leila. Tukutane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nikutakia usikivu mwema vipindi vinavyoendelea, lakini 10:30, 10:30 ni kipindi cha Majlisi ya Nuru FM. Nikutakie kila la kheri na jioni iliyo njema. Adhana inafuata ikiwa ni wito kwa ajili ya maandalizi ya swala ya alasiri. Karibu, kwa heri.